Wananchi, juhudi zinazochukuliwa na serikali zimewezesha uchumi wetu kuzidi kuimarika. Thamani ya pato halisi la taifa imeongezeka kutoka shilingi trilioni 3.116 mwaka 2020 na kufikia thamani ya shilingi trilioni 3.499 mwaka wa 2022. Vile vile ukusanyaji wa mapato umeongezeka kufikia trilioni 1.4 mwaka 2022/23 toka shilingi bilioni 790.48 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 56.4. Aidha, kasi ya ukuaji wa uchumi mwaka 2022 imefikia wastani wa asilimia 6.8 ikilinganishwa na asilimia 1.3 ya mwaka 2020. Kiwango cha ukuaji wa uchumi wetu ni kikubwa ikilinganishwa na nchi nyingi zinazoendelea. Kukua kwa uchumi wetu kumetokana na kuongezeka kwa uwekezaji kwa kutekeleza miradi ya maendeleo ya kipaumbele ikiwemo miundombinu ya barabara, bandari, viwanja vya ndege, huduma za maji safi na salama, uimarishaji wa huduma za nishati ya umeme, masoko na kuimarika kwa sekta ya huduma kwa kuongezeka kwa idadi ya watalii. Pato la mtu binafsi nalo limeongezeka kutoka dola za Kimarekani 1099 sawa na shilingi milioni 2.5 mwaka 2020 na kufikia dola za Kimarekani 1230 sawa na shilingi milioni 2.8 mwaka 2022. Aidha, jitihada mbalimbali zilizochukuliwa na serikali zimeweza kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuendelea kuwa katika tarakimu moja. Kwa mwaka wa 2023, mfumuko wa bei ulikuwa ni wa wastani wa asilimia 6.8, hali inayomhakikishia mwananchi kupata mahitaji ya lazima. Ndugu wananchi, serikali za awamu zote zilizopita baada ya mapinduzi zilifanya juhudi za uwekezaji kwa ujenzi wa miundombinu, majengo ya ofisi, huduma na makazi, viwanda na kukaribisha wawekezaji kuzitumia fursa na rasilimali zilizopo nchini katika kuchangia ukuaji wa uchumi.